Dini isichezewe. We Abdallah, hebu atulize hao. Dini isichezewe, bora ucheze na viumbe vya Allah kuliko kucheza na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi kutakapotuhakikishia kwamba sisi tunachezea dini? Wapi? Niwaambie ukweli jamani, hali ya madrasa zetu ambazo zipo baadhi hapa na walimu wao wapo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kuliko. Na najifakarisha kulisema hili kwa sababu mbele yangu naona kuna walimu. Sheikh Abdul Qadir yupo, Ustadh Fadhil yupo, Sheikh Musa Kasubi namuona, Sheikh nakuona, Sheikh Jamali nakuona, na wengi nakuoneni. Hali za madrasa zetu ni mbaya. Ukimwona mtu anazikwa, ujue kinachotumika pale kumzikia yule ni taaluma iliyopatikaniwa madrasa, ndio anazikika vizuri. Ikiwa haikupatikana taaluma hiyo, mtu yule anafukiwa. Na sasa ushafika pahala pa kufikia watu wetu, watafungwa tu vitambara. Wewe tizama ugomvi hata unaotokea misikitini, kichwa kiko wapi? Anataka kuswaliwa mtu hapo, kichwa kiko wapi? Ndio wakati mwingine mimi najibu kijeuri, naambia kimo humo humo. Swali hili linaonyesha namna gani tunaichezea dini. Mtu aliokaa madrasa haulizi kichwa kiko wapi. Juzi nilikwenda kuzika pahala, tunazika tena. Ulipofika wakati wa kuleta majani ule, yaliletwa majani roli zima,
Yote riziki yake.
mpaka wale watu wa ndani kule wanasema jamaa basi. Mmoja akasema riziki yake hiyo. Mtu anakula majani. Ni dalili tunachezea dini. Leo nina swali limo nimeulizwa katika simu yangu hii ya Airtel. Kituko kilichotokea hapa hapa mjini, watu wameswali swala ya alasiri mpaka imekamilika rakaa 4, imamu kakaa tahiyatu, kabla ya kutoa salamu akasujudu sijidatu sahwi. Fiki inasemaje kwa sisi maamuma?
Tumfuate. Innama juila limamu
Lazima tumfate, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih.
liyutamma.
Watu wote wakamfata imamu kasujudu. Akatokea mtu mmoja anaitwa Muhammad, simtaji ubini wake kwa sababu sio vizuri. Akamwita pembeni imamu, imamu, umesujudu sijida gani? Akaambia sijida ya kusahau. Haya, akataka faida. Sisi hatujasahau, mwenzetu umesahau nini? Akasema bahati mbaya nimekumbuka nilisahau kutawadha.
Shera we.
Aswaliwe Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni dalili dini inachezewa.
Bado eh? Ala
Dini
nacheza
inachezewa. Imamu anasema nimesahau kutawadha,
sajida tusahau.
akaleta sijda kusahau. Hali ya madrasa zetu, letee mwanangu we, jazakallahu khair. Ndo watu wenyewe baadaye hao. Sasa katika pointi yangu hiyo ya mwanzo ambayo ilikuwa hapa, nilitaka akae sana Sheikh Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, tuambiane ukweli. Madrasa hizi kama tunavyowekeza katika haya ambayo yametufurahisha hapa, jamani, tuwekezeni na tuongeze nguvu katika lengo kuu la madrasa, nalo ni kutayarisha watu katika dini ya kweli. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Ukiwa mwalimu, alisema Sheikh Mziwanda, jitafutie sehemu. Sijui kama mlielewa. Hii ndio ilikuwa iftitahi ya mawaidha yake. Sasa nataka kuzungumza leo, jitafutie sehemu. Wewe si mwalimu wa madrasa, hebu jitafutie sehemu ya kiwango chako cha elimu. Unayo? Inatosha ya kukabidhiwa watoto wa watu? Hali ya madrasa zetu mbaya sana. Babu, madrasa hizi zimekufa, na mimi nazungumza hivyo kama Walidi Alhadi niliozaliwa Magomeni, nimekulia huko, nazijua hali za madrasa zetu hizi, ikiwemo hii tuliosimama hapa. Kuna somwa humu Damba, kuna somwa Muzdalifa, kuna somwa hiyo iliyotoka Mbagala inasomwa. Akitoka mtoto hapo kakaa miaka 7, tunamwita msomi wa madrasa atakayeweza kutuzika. Salim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Yanaudhiudhi haya mawaidha haya, lakini ndugu zangu msichukie. Mawaidha ni sawasawa na spriti. Spriti ni yale maji ya blue, ni current ile, ni maji safi kabisa, tena ya baridi mno. Kwa wakati kama huu tuliokuwa nao wa joto, unaweza hata ukaoga maji yale yakakuburudisha, lakini ole wako usiwe na mchubuko, utaruka kimanga. Ndio mawaidha, ni baridi kabisa, lakini ukiona yanakugusagusa ndio mchubuko, umeguswa na spiriti, ndio unapona hivyo. Unacho kiwango mwalimu. Mwalimu unajipima kwa yule uliokuwa naye. Leo nimemsikilizisha mtu klipu moja ya 1984, Sheikh Muhammad Ayubu anazungumza, anasema, mnasema sijafanya kazi, hamuioni kazi yangu. Yule Walidi yule ni Mzaramo, aambiwa huko Magomeni sijui wapi, anajifanya ajui natoka wapi, kaja hapa ajui chochote, lakini leo ameandika kasida ya Kiarabu kwa Bahrul Madidi. Hata Mwarabu kama hajakwenda shule hawezi kuandika bahari ile. Sheikh Muhammad Ayubu 1984 anastashhidi kwa kazi aliyoifanya kwangu 84. Naweza kuandika Kiarabu kwa mashairi Bahrul Madidi. Mwalimu, unaweza nawe ukajitokeza kama hivi kwa mmoja katika walimu, wanafunzi wako, huyu nimefanya naye kazi, nipimeni mimi kwa huyu. Albara tadullu ala albair, kinyesi ndio kinaonyesha kapita mnyama gani. Ukiona mzigo mkubwa, huyo tembo. Ukiona wa saizi ya kati, ng'ombe. Ukiona njugu njugu njugu, mzee mbuzi kapita. Wewe una kiasi gani katika kazi ulioifanya ya watoto wa watu uliokabidhiwa? Agizo baada ya pointi hii ya kwanza kwa ndugu zangu wa Magomeni, Ndugu zangu wa Magomeni, mimi nipo Walidi Alhad Umar bin Uthman bin Salim ibn Abdurrahman bin Abu Bakar Pongwa Kawambwa, na kupo pale Magomeni Tadhamun. Mungu amejalia tumepata kituo kikubwa. Njooni tukae tutafakari mambo yetu ya kimadarasa. Ndivyo walivyokuwa maswahaba, walikiitana taalu natafakkar saa, taalu natafakkar saa, njooni tufikiri jambo letu pamoja. Wenzetu wa mipira wanakaa pamoja, usiwaone vile wale viongozi wale wakina Mangungu, wakina Herisi, wakina Ahmadi Ali, wakina Kamwe, sawa, Mo Dewji, GSM, wanakaa pamoja wale, wallahi wanakunywa chai zao pamoja, na kama watu wa mirungi wanasaga pamoja, yani wanafanya mambo yao pamoja. Wakishafika kule mpirani, ile ni biashara. Wewe unapigana, wenzao wanatia fedha. Huyu Hamisi huyu atakushuhudieni hilo, kwa sababu mechi zote anahongwa. Kama sio biashara, hela inatoka. Ile ni biashara. Lakini wakitoka nje ya pale kwenye biashara zile, wakati wanahesabu pesa zao pamoja. Hata wachezaji Pacome, yule mwingine Mzize anajiita Walidi siku hizi, huyu alikuja juzi, huyu Baleke. Na Simba amempata mchezaji mpya ni nani? Huyu atacheza kesho, Mpanzu. Leo nimemuona, nimeingia katika YouTube, eti nao anacheka nao hawa wengine, kajalini na anacheka nao, lakini kuonyesha ile umoja wao katika lao. Ndugu zangu, njooni, niko pale, tuwe kitu kimoja. Na alhamdulillah, njia mipango ipo, na sisi tukawa watu katika letu. Piga mstari hapo, na sisi tukawa watu katika letu. Narudia mara tatu, ili na sisi tuwe watu katika letu. Hili hili waliotuachia wazee wetu, hili hili tukilishika, hili hili, wallahi tunakuwa watu, hasa katika zama hizi ambazo kwamba dunia imekuwa ni kama kishada kilichokatika kinachokwenda alijojo. Inahitajika zaidi dini kuliko kitu chochote. Tizama mtu wakati ana haja ya dini anakupa hela anazotaka, unazikosaje? Niwaomba tena, njooni pale tuangalie syllabus yetu. Msh mumkin mtoto anatoka Shababi anahamia Al-Yusufia au Damba, mwalimu wa Al-Yusufia au Damba hamuulizi mwalimu wa Shababi, kwa nini huyu kaja huku, huko kakosa nini? Msh maul. Mtoto anaosoma shule kule kwa Mparange, ukitaka kumhamishia huko Magomeni hapokelewi mpaka ukaombe uhamisho kwa Mparange. Wewe pua na mdomo, Shadhuli na Babu Salamu, watoto wanahama, wanakufanyeni wapuuzi. Walimu wanakufanya wapuuzi, hamna maana, hamjielewi. Waman yahun yasuhulil hawanu alayhi wama li jurhin bimayitin. It is my first point. Hii ndio pointi yangu ya kwanza. Hali ya madrasa yetu ni mbaya, na huku ndio kuchezea dini. Njooni tukae pamoja, tutengeneze sala basi ya pamoja, hata ya mwaka mmoja tu kwanza tutesti. Mwaka mmoja mtoto tukikaa naye madrasa zote za Magomeni atakuwa na level hii. Kinawezekana hiko. Na tukija kujipanga hivyo, Sheikh Ramadhani, ndio tayari na sisi tushapata hela, tushakuwa na heshima. Pointi yangu ya pili, jamani, ukweli hayupo mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyeswali. Spirit hiyo usijidanganye, uongo tena maudhi, eti unacheza dufu uswali kisha Mtume akujue. Ngodo, cheza mpaka lipasuke. Kama huna swala bado huitwa mpenzi wa Mtume.
Sio kigezo kucheza dufu. Ukiuzi
Allahumma salli wa sallim ala barik alayhi.
swala tano, swala tano alimtulia. Kama huna swala tano, nenda maulidi 500,000. Mtume hataki kuona, kuoni, hakuoni. Rabia Ibn Ka'bi al-Aslami anasema siku moja usiku mmoja niliwahi kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa usiku, unajua mtu mkiwa usiku eh? Nilikuwa na Mtume usiku usiku. Ukafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuswali, pale palikuwa hakuna maji. Anasema nikahangaika, nikamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maji ya kutawadhia na haja zake nyingine za kumtayarisha kwenda kwenye swala. Mtume akatawadha kisha akaswali. Alipomaliza, kwa kitendo cha wema alichofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Rabia al-Aslamia, akamwambia, sal, umenifurahisha sana, umenifurahisha, hebu niombe, unataka nini? Aya, wewe ndio umepata nafasi hiyo ya kuambiwa na Mtume omba. Hebu jifanye ndo wewe hapo, niombe. Zayumba tu hapa kwambia niombe, unachanganyikiwa. Hamjasikia? Niombe. Kafurahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombe. Maswahaba walikuwa wana akili kweli kweli. Akamwambia huyu ni muombe nini huyu? Akatizama hivi akamwambia, as'aluka murafaqataka fil jannati. Mtume, mimi siombi chochote, na kuomba ushikaji wako mimi na wewe peponi.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala barik alayhi.
Hakuomba hela, hakuomba chochote, kaomba upamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Sasa hiyo ndio zaidi, naomba hiyo tu, nataka mimi na wewe niwe rafiki yako peponi. Mtume akakujua lile swala ni gumu hata kwake, jamani, hata akamwambia awalaisa dhaka, kabla huko, awalaisa dhaka ya Rabia, huna lingine? Akaambia huwa dhaka, hilo hilo. Mimi nikuombe nini wewe? Mimi najua one time nitakufa, I wanna be with you in the paradise. Nataka nikae na wewe peponi bwana. Hii dunia mimi nikae wapi? Mikocheni, sijui wapi, upumbavu mtupu. Mtu unajisifu mimi nakaa Oysterbay, utakufa tu. Mimi nataka tukae peponi mimi na wewe bwana. Akaambia kama una lingine, fa'inni bikathrati sujudi ala nafsika, fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, nisaidie wewe mwenyewe kwa kuswali sana. Mimi siwezi kukutia peponi wewe, jisaidie. Alafu mimi nitasema tu Mungu alikuwa anaswali huyu, sitosema Rabia aliniwekea maji. Hii swalini. Kinyume na hivyo tutafute vitu vingine tufanye, lakini hayupo, hayupo na hatokuwepo mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiyeswali. Misikiti yetu hii kwa nini haijai kama tulivyojaa hapa katika swala ya Isha? Tumetoka kuswali Isha, sio? Kwa nini hatuujazi msikiti huu? Hapa kuna misikiti miwili, kuna Fathi, hapa kuna Mwenye Mkuu. Ukienda kidogo kuna Nur. Misikiti mitatu imezunguka. Yote mzee haijai. Lakini wote tuko hapa. Tunajidanganya. Tuswalini alfajiri, tuswalini adhuhuri, tuswalini alasiri, tuswalini magharibi. Shabasi, umesikia bwana?
Mimi nasikia sana kuliko watu wote.
Shabasi anasema nasikia sana. Huo ndio ukweli. Na hizi shughuli zimewekwa kwa ajili ya kuambia watu waswali. Zimewekwa shughuli hizi, niwaambie ukweli. Lengo ya mawaidha, waambie watu swalini. Bila swala Hakuna chochote kitakachosimama bila swala.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Watu waswali.
Bila swala, wakina mama, bila swala, vijana wenzangu, bila ya swala. Usipojilazimisha kuswali hakuna kitakachosimama chochote. Lete dua, lete vunja nazi, fanya chochote, soma maulidi. Kama uswali hakuna kitakachosimama, hakipo. Hivyo hivyo tu, wewe ingia msikitini, ukisikia Allahu Akbar, acha vitu vyote, nenda kaswali swala tano. Na ukiweza siku 40 hujaacha swala hata moja katika swala tano, wallahi thumma wallahi utanipigia simu. Unakwenda kuswali ndani ya siku 40 lillahi. Bakari Kasubi, lillahi. Nakutaja jina kwa sababu nakupenda mdogo wangu, usumbuliwi. Swala kama swala hatuna, tutapiga dufu, tutafanyaje? Haya, pointi yangu ya mwisho ndogo sana, lakini nayo ina ukubwa. Hii sasa na wenzangu tunaopata nafasi kusema mbele ya hadhira kama hizi, na sasa tunatokea sana katika vyombo. Mimi natokea katika vyombo mpaka anashangaa, nakutana na wakati mwingine mpaka juzi nilikuwa maeneo ya Kawe kule na wenzangu, gari ikaharibika. Sasa tunakaa tunatizama, akatokea mtu mmoja, Mtume Walidi yule.
Sheikh Abbas kamalizia ya pili.
Umeelewa? Kwa kujulikana sana kupitia vyombo.
Umembwela.
Sasa tuna kesi ya kujibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na upande wa kina mama. Tumewaacha sana.
Kweli.
Nazungumza kama kiongozi, nimepata bahati ya kuzungumza mbele za watu wengi kama hivi, tumejijia wenyewe. Al-ummu madrasa. Al-ummu, mama ndiyo chuo.
Malia.
Mama ndiyo fa in a'adadtaha, ukimwandaa vizuri mama, a'adadta shi'ban tayyiban a'raq, itakuwa ndiyo umeandaa taifa lenye mizizi mizuri, mizizi mema. Wakina mama ndio wanaotulelea watoto wetu. Ikiwa hatujawaandaa, tutarajie kupokea kizazi cha watu mazombi. Hapa nimekaa na ndugu yangu Sheikh Ali, tumefungua fungua barazanji, nikakutana na ile akida ile, abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani alhamdulillahi alqadimil awwali al-akhir. Basi zamani Magomeni humu huwezi ukaianzisha ukakuta watoto 20 hawaiwezi. Wallahi nawaambia mitaa yote hii Kariakoo ukianzisha tu alhamdulillahi alqadimil awwali alakhiril baqi bila tahawuli. Mmeelewa vile? Watoto wote wanajua akida tu alawam ni akida hii, watoto wasomeshwe tangu wadogo. Mamangu yule pale mimi ilikuwa uli huo huo ugali wa mara moja kwa siku bila ya kumsomea beti za akida tu, na yeye ananisikia pale. Al-ummu madrasa, fa in a'dadtaha a'dadta shi'ban tayyiban a'raq. Mama ndiyo madrasa, mama ndiyo chuo, mama ndiyo faculty. Ukimwandaa vizuri mama, basi umeandaa taifa jema mbele. Watoto wetu leo wote na wallahi wameharibika. Wakipita watoto wa kiume 6, mmoja tu ndo ana afadhali, watano wote wabovu. Watizameni huko, hawajui kuamkia, hawajui kupishana, hawajui chochote, hawajui
Mpaka kuvaa.
chochote,
Mwalimu nasi ndizi basi.
hawajui watoto. Sisi tupo, anajiita basi shekhe, mimi najiita shekhe, tena ndo hatari, shehe wa mkoa, Shehe Mtulia mwenyekiti wa wilaya Temeke, Mohamed Hamisi mwalimu kule Muzdalifa na Anuari,
Nabii Mziwanda.
Sheikh Mziwanda ndo huyo, jeshi la mtu mmoja. Sheikh Hamisi Meli. Tuje sasa na mpango mkakati kama alivyofanya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha wakina mama nje na mpaka ndani, anakufa anasema khudhu nisfa dinikum min hadhi Humaira, chukua nusu ya dini yenu kwa huyu mwanamke mwekundu huyu, tena kaleta kwa tasghiri, kamtengeneza. Leo wenzetu wasiokuwa sisi wakitaka kuiharibu hii jamii yetu hupita kwa kina mama huko. Tizama makundi ya kina mama yanavyokuwa yanavyotumika. Mashehe, huu ndio wakati wetu sasa. Kinyume na hivyo, tuna kesi ya kujibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kesi ya wazi kabisa ya makusudi tunajitakia. Wengi katika sisi tukizungumza kuhusiana na wanawake tunawabonda tu. Wanawake wana visirani, wanawake wivu, wanawake vikoba, wanawake. At-tabi'a la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursa bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Wanasema nature haikubali vacuum. Ikiwa hujamuandaa wewe, ataandaliwa na mwenzio. Pointi zangu tatu, nimechukua muda mrefu, lakini hakuna pa kuzisema hizi isipokuwa hapa. Ingekuwa huko sijui kwa Sheikh Mziwanda huko nisingesema huko, kwa sababu mwenyewe ana ratiba zake. Lakini shababi hapa, mimi hapa nimezisema kwa sababu Gaddafi aweza kuniambia bwana unanichukulia muda, lakini hata na nyinyi wenzangu wa Magomeni hamna hata mmoja atasema mnanichukulia muda. Hapa wachache tu wamekuja mbali, wametoka kutoka. Lakini mtu kama Mziwanda aseme nimemchukulia muda wake, itakuwa sio sawa sawa. Lakini pointi zangu tatu hizo, madrasa zetu zina hali mbaya, hatuswali na wakina mama tumewacha. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam.